Yes, miongoni mwa taarifa kubwa zaidi za usajili dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ni uwepo wa klabu hiyo hapa nchini Tanzania kuonesha zaidi uwezo wa kuzidi kusajili vifaa zaidi, na utakumbuka zaidi mpaka sasa Young Africans wako katika hatua za mbio kwelikweli kujiandaa na msimu wa soka 2026-27. Yanga inadaiwa kuwa iko karibu kukamilisha usajili wa Justice Fagero kutoka Chipa United pale Afrika ya Kusini. Klabu hiyo imesemekana imekamilisha maandalizi ya mshahara, ada na ya kusaini vile vile sign off fee na bonus za mchezaji huyo. Kwa sasa Figueiredo bado ni mchezaji wa Chipa United, lakini inadaiwa kuwa anatarajiwa kuvunja mkataba wake na klabu hiyo, na zaidi kuwa amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake na Chipa United. Na utakumbuka zaidi Chipa United wanakabiliwa na changamoto za kifedha, jambo linalowafanya wawe tayari kumruhusu aondoke ili kupunguza matumizi. Na mchezaji huyo inaeleza zaidi na namna ambavyo namba yake inavyojulikana, ana uwezo zaidi wa kucheza nambari 9, lakini vile vile mshambuliaji wa kati au namba 11 winga wa kushoto. Na utakumbuka zaidi Justice Fabro Fabido ni mchezaji wa kimataifa Eswatini aliyezaliwa tarehe 26 Julai mnamo mwaka 1998, hucheza kama winga au mshambuliaji nambari 9. Na utakumbuka zaidi amepita katika vilabu mbalimbali akiwa ndani na nje ya bara Afrika, ambapo amecheza pale Manzini Sundowns ya Eswatini, vile vile amecheza TS Galaxy mwaka 2020-21. Vile vile utakumbuka zaidi msimu wa soka 2021 mpaka 23 amecheza Cape Town All Stars, lakini vile vile 23 mpaka 25 amecheza Richards Bay, 2025 ndo kukichapa pale Chipa United mpaka sasa msimu wa soka 2025 2026. Mabao aliyofunga katika klabu ni mengi zaidi, na utakumbuka Maritzburg United amecheza mechi 14 bila kufunga bao hata moja, lakini Mbombela United amecheza mechi 18 na kufunga bao moja. TS Galaxy amecheza mechi 5 na kufunga bao moja, lakini Cape Town All Stars amecheza mechi 51 na mabao 10, huku Richards Bay akicheza mechi 44 na kufunga mabao 5. Chipa United amecheza mechi 16 na mabao 2, takwimu za msimu ulioripotiwa. Vile vile jumla ya mabao ya klabu ni mabao 19 katika mechi 148. Timu ya taifa amecheza Eswatini tangu mwaka 2018 akiwa na mechi 28 na mabao 4 ambayo ameweza kufunga. By the way, si mshambuliaji anayefunga mabao mengi sana, lakini anajulikana zaidi kwa kasi, uwezo wa kucheza pembeni, kutoa pasi za mwisho, asisti na kucheza nafasi nyingi za ushambuliaji. Hivyo kama Yanga watamsajili, anaweza kutumika kama winga wa kushoto, kulia au mshambuliaji wa kati kutegemeana na mfumo wa kocha. Yeah, atakutana na kocha ambaye atafiti kwenye mfumo wake au namna gani vipi. Na utakumbuka zaidi Chipa United ni klabu fulani hivi ya mpira pale Afrika ya Kusini ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini humo inayojulikana kama Betway Premiership, zamani kama DStv Premiership, na klabu hiyo ina makao yake katika mkoa wa Eastern Cape na hutumika viwanja vya Buffalo City Stadium. Na kizuri zaidi Chipa ni miongoni mwa klabu kubwa zaidi pale Afrika ya Kusini, na tumeona mawinga hatari ambao wamepita klabuni hapo wakifanya poa sana so far. Yes, this is the Mile Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe, na utazidi kuwa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Big time, big info.